Yako naomba uridhie kupokea taarifa fupi kutoka kwa mwenyeji wetu ambaye ni mmiliki wa kiwanda hichi Bwana Rostam Aziz. Karibu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, Waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa viongozi, wafanyakazi wa kiwanda hiki na wananchi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, tunashukuru Mungu kwamba leo tumefanikiwa kuja kufungua kiwanda hiki cha ngozi ambacho tuliahidi kukifungua wakati ukifungua mitambo yetu ya gesi, ukatuagiza kwamba ungetaka kiwanda cha ngozi cha Morogoro kifufuliwe. Hatimaye tumefanikiwa kuwekeza, tumeweka mashine za kisasa kabisa, tumekarabati kiwanda chote, na sasa tunaweza kusema bila wasiwasi wowote kwamba hiki ni kiwanda kikubwa katika bara zima la Afrika, na mashine zake ni mashine za kisasa kabisa kuliko kiwanda kingine chochote kilichopo barani Afrika. Huko nyuma Ethiopia walikuwa wanatushinda, lakini baada ya uwekezaji huu tumewavuka sasa. Mheshimiwa Rais, kiwanda hiki kina uwezo wa kuchakata ngozi mpaka finish leather, yaani mwisho kabisa wa process kwa kiwango cha 65% ya ngozi zote zitakazozalishwa nchini. Hizo ni ngozi za ng'ombe. Katika ngozi za mbuzi na kondoo tuna uwezo wa kuchakata 100% ya ngozi zote za mbuzi na kondoo zitakazozalishwa nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, sera zako ndizo zilizotusukuma kuwekeza takriban bilioni 50 katika kufufua kiwanda hiki. Umekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kuhimiza wafanyabiashara hasa wa ndani wawekeze ili uchumi wetu uweze kuboreka. Mheshimiwa Rais, ulipokuwa ukihutubia bunge wakati wa kufungua bunge la 12, ulitamka wazi kwamba hizi sekta zitapewa kipaumbele na zitapata vivutio mahususi. Tunashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, umekuwa ukilea sekta binafsi na umekuwa ukihamasisha na kuhimiza watu wawekeze. Sisi tunakupongeza sana kwa hilo. Napenda nichukue nafasi hii kuwaomba watumishi wa umma pia wangetuangalia sisi wafanyabiashara kama wadau, maana biashara na serikali ni wabia. Mfanyabiashara anachukua riski, anawekeza, 70% ya faida ni ya kwake na 30% ya faida ni ya serikali. Kwa hiyo sisi ni wabia kati ya serikali na wawekezaji. Ningependa sana kuwasihi watumishi wa umma watuone sisi kwamba ni wabia wao, marafiki zao na sio maadui. Mheshimiwa Rais, sisi Tanzania tuna bahati, tuna kiongozi ambaye ana maono, ana ujasiri wa kuthubutu na ana uwezo wa kutekeleza. Nchi chache sana zina viongozi wa aina hii. Mara nyingi viongozi wanakuwa na sifa moja au mbili kati ya hizi tatu, lakini sisi Tanzania tumebahatika kuwa na rais ambaye ana sifa zote tatu. Tunakupongeza sana Mheshimiwa Rais, na tuna hakika baada ya kumaliza Utawala wako watu watakukumbuka kwa mazuri yote uliyofanya. Hivi sasa inawezekana hawayaoni wengine, lakini na hakika utakumbukwa kwa makubwa na mengi mazuri. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kunisikiliza.
Naam, tumpigie makofi mengi sana Bwana Rostam Aziz ambaye ni mwenyeji wetu na ni mmiliki wa kiwanda hiki. Na sasa Mheshimiwa Rais anakuja kutafanya uzinduzi. Namuona yuko na Bwana Rostam Aziz, mkuu wa mkoa, na wamezindua. Makofi mengi na vigelegele. Naam, makofi na vigelegele. Viwanda oye! Morogoro oye! Uchumi wa kati oye! Naam, kinachofuata sasa ni kwenda kukata utepe kuashiria kwamba anazindua. Mheshimiwa Rais yuko hapo amefika, Bwana Rostam Aziz, mkuu wa mkoa wa Morogoro, lakini pia naona makatibu wakuu kutoka mifugo na viwanda ameshashika mkasi, tujiandae kupiga makofi mengi. Naibu waziri wa viwanda na biashara pia yupo. Naam, anaitwa mkurugenzi mtendaji naye ashiriki katika zoezi hili, Bwana Honorato Garavalia. Naam, tujiandae kupiga makofi mengi. 1, 2, 3, makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Rais tayari ameshakata utepe na sasa anaingia ndani ili aweze kushuhudia nini kilichomo na nini kinaendelea. Wananchi tunaweza tukakaa, sababu sasa kinachoendelea, Mheshimiwa Rais amekwenda kufanya ukaguzi kule ndani.
Tunaanza na process hii ambayo imeshapata kemikali. Tunatumia acid, lime, salt, ndio chemical ambazo tunatumia kwa stage number 1. Tunakwenda kwenye finish disinfection sasa. Hapa Mheshimiwa Rais, tunakuwa na wafanyakazi 1,000 wakati tukienda kwenye capacity shift ni 24 hours. Huku ni finishing. Hapa ngozi ndio zinaingia hapa, ndio ziko tayari kwa ajili ya matumizi ya viatu, mikoba. Imekamilika matumizi yake upande huu, tunakwenda hivi. Hii ni frame ya piga rangi. Kati toka uliponiagiza Mheshimiwa Rais, ndani ya toka 25 Juni mwaka 2019.
Habari ya kazi. Hii ni ngozi ya nini? Hii ng'ombe. Ya ng'ombe. Wewe Mjaluo eh? Yaore. Angema watimada.
Hii ni dry.
Kwa ajili ya kudry na kutumia hewa ya asilia. Tuna dryer za mashine.
Mnatumia muda gani kudry?
How long does it take to do this process?
Use the mic.
We work two times a day. We put a starter in the morning. More or less, if the weather is good, by midday we dry. We remove the dry, we put another lot. So we use the nature to dry without involve steam or also to go up, we still have space down to put more machine.
Thank you.
Naam, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tayari kama nilivyosema yuko katika hatua za mwisho,
Ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ngozi inapokuja hapa inawekewa nini?
za kukagua
Halafu hiyo product ya
kiwanda na kutembelea kiwanda hiki ambacho
Hebu ishike huku.
amemaliza. Tumpigie makofi mengi sana. Naam, asante. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda, kama upo kwa ridhaa Mheshimiwa Rais, ili uweze kumkaribisha aweze kusalimia watendaji wa kiwanda hichi na wananchi waliopo. Tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais.
Habari yako?
Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri wa Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe.
Kutembelea, lakini kwa namna pekee kuzindua kiwanda hiki cha ngozi ambacho ni moja ya viwanda 9 vya ngozi hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako naomba sasa nikukaribishe uweze angalau kuongea maneno machache. Najua ratiba yako ni ngumu, tunaendelea na viwanda vingine, lakini angalau wasalimie wananchi, lakini kwa namna pekee wafanya kazi wa kiwanda hiki cha ngozi hapa Morogoro. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, nakushukuru kupata fursa nyingine ya kusema mawili matatu. Mheshimiwa Rais, moja ya sababu ambayo imesababisha viwanda vya ngozi visifanikiwe nchini mwetu ni sera. Sasa sisi tuna matumaini kwamba kwa sababu we mwenyewe unasimamia sera ya kuwa na viwanda nchini, basi tunaamini kwamba yale maombi yetu ya sera kubadilika ili tuweze kufanikisha hivi viwanda yatazingatiwa. Katika upande wa ngozi, kitu kikubwa kabisa ambacho kimefanywa na nchi nyingi duniani pamoja na Ethiopia ni kwamba wamepiga marufuku kusafirisha ngozi ambazo hazijasindikwa, yani ngozi ambazo hazijatengenezwa, yani malighafi imekatazwa kusafirishwa na yote inabidi itengenezwe hapa nchini. Tunaamini kwamba kwa viwanda hivi tulivyovitengeneza pamoja na cha Karanga na cha Moshi vinatosha kabisa kusindika ngozi zote zinazozalishwa nchini, na kwa hiyo hatuna sababu ya kuruhusu ngozi ambazo hazijasindikwa kusafirishwa nje. Hilo la kwanza.
La pili, Mheshimiwa Rais, ambalo nalo ni la kawaida kabisa, ni kwamba kemikali tunazoziingiza nchini kwa ajili ya kuprocess, ya kuchakata hizi ngozi zisitozwe kodi ili tuweze kushindana na soko la kimataifa. Ni haya mawili tu ambayo tunadhani yakitekelezwa kwa upande wa serikali, basi viwanda hivi vitafanikiwa sana na nchi itakuwa na manufaa makubwa ya kupata fedha za kigeni, lakini pili, kuanzisha sekta nzima ya kutengeneza bidhaa mbalimbali za ngozi. Mheshimiwa Rais.
Waliopo hapa. Karibu sana. Mheshimiwa Ole Gabriel ni Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Dr. mkubwa mno. Mheshimiwa Rais, kama unavyofahamu, nchi yetu hii ni ya pili barani Afrika kwa wingi wa mifugo. Tuna ng'ombe zaidi ya milioni 33.4 na uchumi wa nchi utaongezeka, lakini vile vile na ajira itaongezeka na mapato ya serikali vile vile. La pili, Mheshimiwa Rais, ni kwamba sisi katika sekta ya ngozi tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba zile alama ambazo zilikuwa zinawekwa zinazoharibu ubora wa ngozi, sasa tumejipanga vizuri. Tumetoa elimu kwa wachunaji zaidi ya 1500, tena tulianzia hapa hapa Morogoro. Hata visu vya kuchunia tayari tumeshavigawa, kwa sababu pia kuna ufundi wa kuchuna ngozi na ubora wa ngozi unaanzia, Mheshimiwa Rais, kwenye uchunaji. Na sehemu ya pili ni afya ya mifugo ambayo pia tunaifanyia kazi vizuri sana. La mwisho, Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba hata lile ambalo ndugu yetu Rostam Aziz amelieleza, lile la kodi, kwa sasa hivi tunatoza 80% unapotaka kusafirisha ngozi nje ya nchi pale ambapo hujaongezea thamani yoyote, na finished goods ni 20%. Kwa nadhani hilo pia tutakwenda kulifanyia kazi kuona namna gani tutazidi kuongeza zuio hapo tuweze kufanikisha kwamba ngozi zetu nchini zisitoke nje ya nchi, ziweze kutumika kwa ajili ya viwanda ambavyo vinatumika hapa. Mheshimiwa Rais, na mimi nikuombe, kwa sababu nilikuwa naongelea upande wa mifugo, sisi tunaleta raw material, lakini pia katibu mkuu mwenzangu tunashirikiana naye, labda tu angesimama sio vibaya, akaonekana. Tunashirikiana vizuri sana na rafiki yangu Profesa Shemdoe kuhakikisha kwamba sisi tunazalisha ngozi nyingi, lakini na yeye anasimamia ubora wa kuchakatwa na kuuzwa nje ya nchi. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunisikiliza na asanteni kwa fursa hii. Asanteni sana.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Profesa Elisante Gabriel kwa taarifa hiyo. Mheshimiwa Rais, karibu sasa uzungumze na wafanyakazi na viongozi hawa wa Kiwanda cha Taifa cha Ngozi. Karibuni tuketi. Asanteni.
Mkoa, waheshimiwa mawaziri, Mheshimiwa mbunge na ndugu wafanyakazi wa kiwanda hiki. Kwanza napenda tu niseme kwa dhati kwamba nimefurahi sana kwa kukaribishwa, kwa sababu katika maelezo yaliyotolewa na mmiliki ndugu Rostam na maelezo yaliyotolewa na naibu waziri wa viwanda na biashara pamoja na maelezo yaliyotolewa na katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo, ameeleza ni kwa namna gani sisi nchi yetu tumekuwa tukipata changamoto kubwa. Lakini ndugu zangu wafanyakazi wa hapa, mnafahamu kwa dhati kwamba baba wa taifa hili alikuwa na maono ya kuwa na viwanda vingi. Unapokuwa na kiwanda, maana yake ni utajiri katika nchi hiyo. Ukiwa na kiwanda, maana yake hutauza malighafi nje. Ukiuza malighafi nje, ukisafirisha malighafi nje, kwa mfano ukasafirisha ng'ombe kwenda kuuza nje, kwanza kikubwa utakuwa umesafirisha ajira, kwa sababu wale watakaofanya process kule wataajiriwa kwenye nchi hiyo. Kwa hiyo unapoteza ajira ya watu wako.
Lakini unapoteza pesa pia. Kwa hiyo napenda niseme kwa dhati leo nimefurahi, kwa sababu historia ya Morogoro inajulikana. Kwa bahati nzuri mji wa Morogoro umekuwa na halmashauri tangu mwaka 1929 kabla ya halmashauri ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tangu enzi za ukoloni mji wa Morogoro ulijulikana, na historia yake imeanza tangu miaka 1800 na kitu huko walipokuja wakoloni wakiwa wanajaribu kustade maeneo ya haya. Kwa hiyo Morogoro ina historia kubwa, na ndiyo maana jana niliamua soko lile liitwe soko la Chifu Kingalu, ambaye amekuwa chifu wa Waluguru, amekuwa chifu wa Wakwere, amekuwa chifu wa Wakutu, chifu wa Wakaguru na kadhalika. Ninyi wenyewe mnajua watani zangu watu hapa Morogoro. Lakini mbunge wa kwanza wa hapa Morogoro ambaye alikuwa pia waziri wa viwanda na baadaye waziri wa fedha, Jamal, paliwekwa investment kubwa sana ya viwanda hapa. Morogoro ilikuwa ni source ya employment ya watu wengi. Kwenye miaka ya 1996 ndipo ubinafsishaji wa viwanda, sera hiyo ilipokuja, viwanda vingi vikabinafsishwa. Na ndiyo maana leo nampongeza sana Mheshimiwa Rostam, kweli nakupongeza kwa sababu ndugu yako mbunge wa hapa ameshindwa kuviendesha viwanda viwili hapa. Na mimi huwa ni mkweli, nazungumzaga kwa uwazi. Ndugu Aboud alichukua viwanda viwili vikubwa, cha Canvas pamoja na kiwanda cha Moproco. Kiwanda cha Moproco kilikuwa kinahusika na cooking oil, mafuta. Na katika mafuta ya mwanzo kabisa kutengenezwa ambayo yalikuwa kwenye solid form, yalikuwa yanatengenezwa Moproco hapa. Mbunge wetu, na mimi nakusema hadharani, huu ndio ukweli, na mimi nitabaki siku zote kuzungumza ukweli. Nasema uongo ndugu zangu? Amekaa na viwanda vya Canvas pamoja na Moproco kwa zaidi ya miaka 25. Kile kingine kikaja kikauzwa na CRDB. Nataka niyaseme haya kwa sababu niko Morogoro. CRDB nao wamekaa nacho, waziri wa viwanda na naibu waziri wa viwanda. Nataka CRDB wahakikishe kiwanda kile cha Canvas aidha wanawapa mtu bure au wanakiendesha wao, kianze nacho kufanya kazi kama kiwanda hiki cha Rostam kinachofanya kazi. Saa nyingine tumezoea kubembelezana na kile kiwanda cha Moproco ambacho ndugu Aboud umenyang'anywa, najua kiko mikononi mwa hazina, Wizara ya Fedha. Ninazungumza hapa, mawaziri mpo, wasihangaike wala kuleta walaka kwenye cabinet, watafute mwekezaji, nije niitwe siku moja kufungua kiwanda cha Moproco kinachotengeneza mafuta kikatengeneze ajira za watu wa Morogoro na Watanzania. Kwa hiyo ndugu Rostam, mimi ninakusifu leo sana, nasema kwa dhati. Unaweza ukafanya kosa baadaye ukalirekebisha kosa. Umefanya yaliyo mema, kwa sababu utatengeneza ajira za Watanzania hawa. Nilifikiri siku nyingine uje ugombee ubunge hapa, umtoe huyu aliyewanyima ajira watu hawa, lakini najua ndugu Aboud hili liwe funzo kwake. Kweli mimi nasema kwa dhati, kwenye viwanda vile viwili vimeniuma mno kukaa navyo miaka 24 havijaendelezwa na vimekufa, na wewe ni mbunge wa CCM. Kwa hiyo Rostam nakupongeza. Huyu leo simpongezi, ingawaje jana nilimpongeza. Ya kwenye viwanda ndugu Aboud hujafanya mazuri. Nikiondoka Morogoro sijasema hili nitakuwa mnafiki. Kwa hiyo ndugu Rostam umezungumza hapa na nashukuru umewaweka ndugu zetu kutoka Italy.
Ninafahamu mwanzoni palikuwa na migogoro fulani, wakanyimwa pamiti zao. Hawa ndio wawekezaji tunaowataka sisi katika nchi. Endeleza hiki kiwanda, umetoa changamoto mbili, na mimi sichelewi kuzijibu. Hapa hapa tunazijibu tuzimalize, na nione ngozi zinabaki huzinunui kwa wafugaji, na mimi nafuga na ngozi pia nitakuwa naleta hapa. Umezungumzia swala la vibali, wale wanaosafirisha ngozi ghafi. Nafikiri hilo inaweza likafanyiwa kazi na Wizara ya Mifugo. Mnawapiga percentage 80, wapigeni percentage 100 ili waache kusafirisha ngozi. Ile inaweza ikawa njia ya kudiscourage wasipeleke ngozi ghafi nje. Kama viwanda vipo na capacity yake ya kuprocess ngozi wanayo, me I have no problem. Amezungumzia juu ya chemicals, sulfuric acid na kadhalika, ambazo zinatumika kuyatoa manyoya na kadhalika, ili ngozi iwe kwenye purity yake. Hili nafikiri tutalishughulikia sisi kama serikali. Ninaomba Wizara ya Viwanda, Profesa Mdoi yuko hapa, mkalifanyizie hili kazi, ili hizi chemicals zinazotumika, ili mradi ziwe ni chemicals ambazo zinakuja kwenye viwanda vya ngozi tu with special request, tuzitoe hizo exemption ili waweze kuprocess ngozi zetu. Ng'ombe zaidi ya milioni 34, mbuzi milioni 21 point na makondoo hayo yote yote yana ngozi. Hata samaki sangara wa Mwanza wana ngozi na zinatengeneza viatu. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimekuja kwa raha zote. Ninawaomba wafanyakazi mshiriki kufanya kazi, na hii ndiyo ajira na mimi naipenda. Na ninakuomba Mheshimiwa Rostam pamoja na viongozi wenzako muangalie pia masilahi ya wafanyakazi haya, pesa zao, mishahara yao mizuri mizuri, vifaa vyao vya kufanyia kazi, badala ya kuwa wanashika haya mangozi by hand, kwa sababu sulfuric acid ni very corrosive, inaunguza. Lakini pia protections kwa ajili ya harufu, hizi fumes zinazoingia kwenye mapafu inawezekana zikawaletea effect baadaye. Wafanye kazi kwa raha. Mimi nataka kukuhakikishia serikali itakulinda kwenye hili. Umefanya kitu kikubwa, mumshangilie sana. Umefanya lile ambalo halikufanikiwa kwa muda mrefu, kwa sababu na wewe kiwanda hiki ulibinafsishwa ukapewa tangu mwaka 96, umekaa nacho unapiga mipango we, angalau umekawia, lakini umefika. Lakini kwa Aboud yeye amekaa navyo we, akaenda akakopea hela akanunua mabasi we, kiwanda kinakufa we, wafanyakazi waliokuwa wanafanya mle wakawa nakufa, yeye anawabeba kwenye mabasi kwenda kuwazika. This is not fair. Mimi nitazungumza kwa uwazi kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ninampenda sana Aboud, lakini kwenye viwanda hapana. Na niwaombe serikali, Wizara ya Fedha na wizara zingine zote za kilimo na kadhalika. Kwa sasa hivi tunaagiza mafuta ya kula almost 40% nafikiri. Nchi hii si ya kuagiza mafuta ya kula. Tunatumia hela zetu dola kwenda kuagiza mafuta ya kula kutoka nje. Tuna alizeti, tuna karanga, tuna kadhalika, lakini viwanda tuliviua sisi wenyewe, na kwa Morogoro aliviua mbunge wetu wa Morogoro. Leo mbunge utanivumilia, ya leo sio mazuri sana kwako. Jana it was fine, lakini today I have to say it the truth. Niwaombe wawekezaji wanaopewa viwanda na wale wengine ambao walipewa viwanda wamekaa navyo hawajaviendeleza, serikali vichukue. Waziri wa viwanda usichelewe, wala usiulize sura.
Inawezekana wapo hata viongozi wengine wa CCM walijimilikisha humo kwa chini chini. Nyang'anya, usijali tena, wakati huu ndio wa kunyang'anya, kwa sababu mimi nipo. Nikishaondoka yatarudi yale yale. Tunataka wananchi wa Tanzania wapate ajira, wapate pesa, nchi tajirike, imeingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo kwa kuanzishwa kiwanda hiki, ndugu Rostam na wadau wengine, tutakulinda, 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 tutakulinda. For investors, this is the best time to invest in Tanzania. Tanzania is the best place for investment. Kwa hiyo Rostam, walete tu wengi. Mimi nataka niwe na Matanzania mabilionea. Hiki umekiendeleza vizuri, anzisha hata kingine, anzisha hata kingine. Ukigeuka mbele una kiwanda, chukua hata vya wale wanaoshindwa, kwa sababu angalau wao umeonyesha moyo, ili wananchi hawa wanyonge waweze kupata ajira. Nasema uongo ndugu zangu? Umesema hapo utakuwa na ajiri watu wangapi? 1,000. Mimi nina uhakika nitakuja tena baada ya miezi 5 au 6, nitakaa hapa nizungumze na wafanyakazi 1,000. Tunakunywa na soda hapa na wafanyakazi. Hii ndiyo naitaka Tanzania. Kwa hiyo mimi nawashukuru, nashukuru kwa heshima hii mlionipa. Kwa viongozi wa mkoa, kaa tu baba, endeleeni kufuatilia hivi viwanda vilivyosimama. Na leo bahati nzuri nimepewa fursa nyingine ya viwanda vingine viwili kwenda kuvifungua hapa Morogoro. Ni heshima ya pekee, ninaondoka Morogoro nikiwa na raha. Kwa ndugu zangu walio ndani ya serikali, hakikisheni basi hawa wawekezaji, kikiwepo na kiwanda hiki cha ngozi, kinasimamiwa na kinalelewa kama yai, ili haya matumaini yaliyotolewa hapa na wawekezaji yaweze kufika kweli. Zile changamoto zingine ndogo ndogo tuhakikishe sisi ndani ya serikali tunazimaliza, kwa sababu saa nyingine ni bureaucracy ya sisi ndani ya serikali. Mtu anazungumza hili anakwamishwa hili, hili anakwamishwa hili, hili anakwamishwa hili. Sisi ndani ya serikali bureaucracy nayo tuimalize. Kwa hiyo ndugu zangu wana Morogoro, ninawashukuru. Mwekezaji wa kiwanda hiki pamoja na wadau wengine ninawashukuru sana. Ninashukuru kwa kunipa heshima ya kuja kukifungua hiki kiwanda. Ngozi sasa hazitakuwa na tatizo, kwa sababu wakulima kule ngozi zimekuwa zikioza, zinaoza. Na wawekezaji kama hawa nafikiri ndio wakati mzuri, hata kama kuna benki zetu zikiwepo benki za kilimo, wa namna hii ndio wanafaa kukopesha. Kumbe upo mkurugenzi wa kilimo, wa namna hii ndio wanatakiwa hata kukopeshwa. Sio Abuda aliyekwenda kukopa CRDB hakuzitumia zikaliwa, baadaye kiwanda kikauzwa, miaka 24 watu wamekosa ajira, na yeye yupo huku anaendelea kuomba ubunge kwa kupitia CCM. CCM oye! Nashukuru walikupa ubunge, lakini I hope kwenye masuala ya viwanda ni lazima, hili ni dhambi kubwa, utakuwa umewafanizia watu wa Morogoro. Ninakupenda sana ndugu yangu, lakini kwa kutokutimiza azma ya viwanda vya Morogoro umewafanizia dosari. Sasa ni vyema katika kipindi cha miaka 5, kwa sababu uwezo upo, fanya kiwanda chochote ili siku moja uniite hapa nikute wana Morogoro wapiga kura wako Waruguru wakiwa wanafanya kwenye kiwanda mle, hata cha kutengeneza mabasi hakuna ubaya, mabasi yao yanafyatuliwa hapa. Mimi ninajua mmenielewa. Namaliza nikisema Rostam Aziz, thank you, thank you, thank you very much. Basi nimeshakifungua kiwanda, nawatakia kazi njema. Mungu ibariki kiwanda hiki cha ngozi. Ngozi zitengenezwe kwa wingi, wasipate mkwamo wowote, na Mungu akawabariki katika shughuli pamoja na wafanyakazi. Asanteni sana.
Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakika kama mlivyomsikia Bwana Rostam Azizi, kiwanda hiki ni kiwanda cha mfano. Naomba viongozi tulioko hapo, tuliokuwa tumeketi karibu na Mheshimiwa Rais, tusogee katika. Asante sana. Bila shaka Mheshimiwa Abudi akitoka hapa anakwenda kujenga kiwanda.
Aliahidi
Karibuni sana. Basi nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais anapoondoka katika eneo hili.
mwenye huruma Mungu katupatia, mtetezi wa wanyonge, kimbilio la wengi, tajiri masikini,
Asanteni sana wana Morogoro. Magufuli oye!
mtu wa haki asiyebagua vyama, ana ukabila.
Mimi nakwambia you have done it. Thank you very much. Hapa ni safi. Mungu akubariki. Asante sana. Haya, asante sana. Stahiki Meya, asante sana. Mheshimiwa Mbunge, asante. Tengeneza kiwanda rafiki yangu. Haya, asante sana.